Kama una jirani yako mualike aje kuitazama Yanga apate burudani. Kama kwenye timu yako unaye Pacome Zouzoua, unaye Prince Dube, huwezi kuwa na wasiwasi wa kumwalika mtu aje aangalie burudani. Naomba nirudie hapo. Kama kwenye timu yako, timu yoyote tu ile duniani, una mchezaji kama Max Nzengeli, una mchezaji kama Faisal Salim, huwezi kuwa na wasiwasi kualika mashabiki waje waenjoy burudani. Ni kweli hata kule Chamazi watu wanaenda kuangalia Azam bwana. Ukishakuwa na timu nzuri huwezi kuwa na mashaka mashaka, huyu akija sio itakaje kuwaje. Shabiki jukwani anakuhujumu nini wewe? Timu huna. Timu huna. Unaanza kutengeneza vikwazo vikwazo. Ndio maana narudia tena, na hapo umeweka msisitizo hapo. Kama una wachezaji wazuri kama Pacome, timu yako ina Max Nzengeli, timu yako ina Jibril Sila, timu yako ina Faisal Salim, timu yako nyewe mnashangilia nini?
Na Mpanzu pembeni.
Timu nzuri hizo. Timu nzuri.
Timu yako ni nzuri, kwa sababu nchi hii hata pale Azam watu wanataka kuangalia mechi. Uongo kweli? Si mnaendaka Chamazi kuangalia Azam? Mlishawahi kufanyiwa fujo? Ko sajilini wachezaji wazuri kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
D mbili. D mbili.
Hata mimi nimefundisha timu juzi, nimefungwa mechi 3. Sijawahi kutaka watu wapigane. Sasa wewe umeshonwa tu mbili, unarudi huku mishipa ya shingo inakutoka. Matokeo yake sasa wamekwenda kuitengeneza fainali mbovu zaidi katika historia ya CAF. Hakujawahi kutokea fainali mbovu kama tulioiona siku ya jana. Hivi watu mnafikaje fainali mechi mbili dakika 180 mna on target moja?
Aibu.
Tufanye tu kwamba leo watu wote hao hawapo, miaka 10 baadaye watakiwa msimulie mtoto kwamba hii ilikuwa fainali. Alafu anacheki Google anaona on target ni moja. Akikuuliza ilikuwaje utaeleza nini? Kwa hiyo niwaombe wanayanga, mawazo, mipango na fikra za kutaka kurudisha kisasi futeni. Bakini kuwa waungwana, isapotini timu yenu, na ikitokea mechi nyingine ya kimataifa watu wakaja, wapeni nafasi waje wapate burudani. Unajua ukubwa unakwenda na ustahimilivu, kifungo unastahimili. Kwa hii ni waombe wanayanga, si tumeelewana?
Ndio.
Si imeisha hiyo? Msiige mifano ya kihuni. Mambo ya kipuuzi wachieni wapuuzi waendelee nayo. Sisi tu focus na mambo ya msingi. La mwisho, huyu mtangazaji ananichanganya huyu. Jana unajua wakati mechi inatangazwa hii, kama mlifuatilia vizuri, dakika 90 ilikuwa mpira. Baada ya mechi kuisha akawa kama maombolezo hivi. Yaani ushaangalia msiba ule wa kiongozi afu kwenye TV mtu anautangaza. Sasa wanainuka hao, sasa ni ndugu wa marehemu ambao wanainuka wanaongozwa na mjomba fulani. Ndivyo ilivyokuwa mwisho pale kwenye medali. Mjasikiliza nyie? Nimwambia ndugu yangu Mpenja vipi? Maana alikuwa anatangaza msiba pale. Aliyetangulia mbele ni Murtaza Mangungu. Kwa nyuma yake naona viongozi wengine, lakini kuna captain wanakuja. Yaani kama mtu kwa dirishani unajua anataka kuzika nini hapa.
Motsepe, sio Motsepe. Patrice Motsepe.
Mpenja oye! Katangaza mechi ngumu zaidi kwenye maisha yake jana, Baraka Addison Mpenja. Kila akichangamsha mechi anachangamka yeye, mechi iko pale pale chini. Mpenja kila akiwavuta inapigwa watu hawapigi kweli, kabakia yeye. Tumpeni sana pole Mpenja, akateseka sana jana.
Wanachukia watangazaji.
Sasa hivi utasema
Mwisho nataka niwape ratiba fupi, kwa sababu wameona tumefanya tukio leo hili, wanaweza kufikiri kwamba tumefika mwisho. Sisi kama marafiki wa Berkane, hii mnayoiona leo hii ni audhu billahi minashaitani rajim.
bado bismillah.
Kuna bismillah itakuja, alafu kuna Suratul Fatiha itasomwa. Tunaandaa safari maalum sisi kama Friends of Berkane wa hapa Dar es Salaam, tutavuka maji, tutaelekea Zanzibar. Naomba nirudie, baada ya shughuli ya leo hapa Seafood Lovers kuenjoy, watu kufurahi na kuimaliza Gahawa Day vizuri, tukio litakalofuatia sasa ni sisi marafiki wa Berkane kutoka huku bara tutafunga safari kuelekea visiwa vya Zanzibar kwenda kuwapongeza marafiki zetu wa kule kwa kazi nzuri walioifanya kutupa furaha.
Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Wewe wenye Zanzibar yetu Wenye Zanzibar yetu
Twaja. Twaja.
Safari hii hatufanyi kificho, tutasherehekea dhahiri shahiri, yaani hatukai kwenye kisehemu kujibanzabanza. Tuna furaha kweli na mtaiona furaha yetu. Kwa hiyo marafiki wenzetu wa Zanzibar, mjiandae, tunakuja hapa. Lakini tukiwa Zanzibar pia tutajaribu kuomba kama tutapewa nafasi ya kumtembelea Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwanza kumpa hongera Dr. Mwinyi kwa maboresho ya uwanja wa New Amaan Complex. Tumpongeze, kafanya kazi kubwa sana serikali ya Zanzibar. Uwanja wa Zanzibar leo hii umehodhi fainali ya Afrika. Lakini jambo la pili kibinadamu ni kwenda kumpa pole.
Pole.
Ameshuhudia mambo mazito sana rais wetu. Unajua inauma sana, inaumiza. Inaumiza watu ukae nao usiku wakuaminishe uongo, alafu uende uwanjani ukute ndivyo sivyo. Inaumiza sana. Kibinadamu tutasafiri na tutaomba sisi kama raia wema tupate nafasi ya kumtembelea Rais Mwinyi, tumpe pongezi kwa uwanja wetu wa New Amaan Complex kuhodhi fainali, lakini pia tumpe pole kwa aliyoyashuhudia.
Kazalilishwa sana.
Jambo la tatu ni kumwambia Mheshimiwa Mwinyi, katika mechi zilizobakia za Yanga, kuna mechi moja Yanga tutakwenda kucheza New Amaan Complex. Katika mechi za Yanga zilizobakia tutakwenda kumwambia kama sehemu ya hongera yetu, tutakwenda kucheza mechi moja Yanga pale New Amaan Complex.
Bongo Trendy TV.